Alikuwa kuangalia wenzangu wamefanyaje kazi. Ndio. Tukija kwenye theater tunakwenda vizuri sana. Tunakwenda kimataifa zaidi. Na ningeshauri kila mmoja ajitahidi kuwa tunaonyesha kwenye theater sasa hivi. Tofauti zitakuwepo tu. Tofauti zipo wala ziondoki. Kikubwa ni watu wafanye kazi. Watu waondoe tofauti zao wafanye kazi. Hapo tutafika mbali. Napenda tamthilia. Tamthilia inaitwa Talaka. Tamthilia inaitwa Duty. Ndio. Nipo kwenye ipo ninavyotajia, nipo kwenye hizo tamthilia. Yeah. Nashukuru sana.
Nimekuja kwa ajili ya mwaliko, mimi sijashiriki movie hii, lakini kwa sababu wanaoshiriki tuko katika familia yote ya movie. Kwa hiyo nimepata mwaliko rasmi, ibidi nije nihudhurie kitu hichi. Ni kwanza niwasifie, niwape shimo waendelee na kitu kama hicho. Chochote ambacho kinaanzia zamani, kila siku kina mabadiliko. Tuko na mziki wa kawaida sana bongo, tuna mziki wa Bongo Flava. Tuko katika teknolojia mpaka tunasema sasa hivi dunia ni kama kijiji. Kwa obviously lazima kila kitu kina change. Kwa hiyo kwa kweli ni shime, kwa sababu kadri tunavyo change kuanzia tu kule na sisi lazima tu change tuwafuate wao, tuwe katika mauzio mazuri. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya, ingawa vya kwetu vitaendelea kudumu na watu watakuwa na hamu ya kuviangalia. Mimi naomba kitu kimoja tu. Bongo Movie haitakufa. Hivi sasa hivi tumesinzia, tunachukua kasi ya kwanza tena speed. Lakini la muhimu tunakuwa kila siku wanasema Bongo Movie wanapaswa wajue kwamba kila siku wahenga wapo. Kwa wasituache na kuzao sisi wahenga, hapana. Na sisi tuna nafasi yetu vile vile. Ni hicho tu. Asante sana.
Kiukweli mpaka sasa hivi nisiseme uongo wala nisiwe mnafiki, lakini tunaanza kujaribu katika watu ambao wanafanya, ila ushindani wa kimataifa unawezekana ukafuata. Jicho langu halijaona nini kinakwenda kimataifa, lakini kuna uwezekano Afrika ikawa tunaanza kukaribia huko. Ukiacha watu wa zamani na vijana wanaochipukia pia, changamoto iliyobakia ni kwamba industry kuwa rasmi na wana industry. Hiyo ni changamoto kubwa, lakini kama rasmi itapatikana hapa, akili zinaweza zikatumika vizuri na watu wakatambua kipi kinabeba miwani kati ya pua na masikio. Yes, mimi kufanya movie yangu online, yani kwa kutumia application ya Uhondo, ni kwa sababu ya industry kutokuwa rasmi, lakini pia nikaona kuna usahihi wa kukusanya mapato kwa namna moja au nyingine na kuweza kupiga hatua, kwa sababu kitu kinachogomba na kinachoumiza sana, jina linaweza likawa kubwa, kipato kikawa kidogo, lakini industry inahitaji kuwa na kipato ndo uweze kusogea. Kwa hiyo nimeona huo ni mwanga mwingine, lakini naona watu wanakuja wanaitika, kwa kuna uwezekano nikafika bila kuchelewa. Sishauri lazima wote waende huko, zikipatikana njia mbili tatu, kuna uwezekano mkubwa competition ikawa nzuri. Na kitu ili kiweze kusogea kinahitaji unyang'anyi, ushindani. Kwa hiyo sina maana kwamba watu wote wawe na tobo moja, matobo yakiwa mawili matatu, kuna uwezekano ikawa poa zaidi. Kwa mtazamo wangu mimi nikitazama mbele namuona Gabo wa miaka 10 ijayo. Nikisema kwamba nani na nani na kuwepo na ananiteza nguvu, itakuwa ni urongo na iongopea nafsi yangu. Wacha tumwache Gabo wa miaka 10 ijayo. Kubwa ambalo nalizungumza ni kwamba watu wawe wapendo, washikamane, alafu wawe wamoja. Wakifanya hivyo, Mwenyezi Mungu atatamalaki nasi, ataungana nasi pia, tutaweza kufika pale ambapo tunataraji kufika.
Unapoangalia movie ukatulia na mtoto mzuri, unajua ukiwa na mtoto mzuri, unajua raha ya movie bwana, expression. Sasa kana mtoto wa Masaki pembeni hapa. Movie mtu anachoma kisu, oh my gosh, what is that? Oh my gosh. Unaambia baby calm down. Sasa ngoja nikaangalia movie hapa nikae na mtoto wa Tandale. Watu washazoea visu kule. Mtu anatoa kisu tabu. Wewe ndio unaogopa tititi. Hapa kwa baby unaogopa nini? Hicho kisu si kama kishatokea pale chochoroni. Ile tititi pala madamu yanaruka poa, anakwambia wanaigiza hao. Hayo matomato sosi. Sasa tunaenda kucheki movie hapo. Vitu vya movie na nini? Hii ni Moi. Unaambiwa kiatu cha ngozi hicho, unataka utulie. Kiatu cha ngozi, yani hichi kiatu nikapita nacho maeneo ya Vingunguti, wanaweza wakanikamata wakataka wachinje wakajua ni ng'ombe. Oh my gosh. Bwana movie sasa ndani.
Neno la mwisho ni kwamba mimi nasema kwamba innovation is life. Ubunifu ndio kitu kikubwa. Hakuna mtu ambaye ni mkubwa kuliko ubunifu. Mtu yoyote asipoendelea kubuni, yeye ama jina lake vitaanguka kwa pamoja. Kwa hivyo kwa wasanii, iwe ni mwanamuziki, iwe ni msanii wa Bongo Movie na awe na jina kiasi gani, siku moja ataenda chini asipokuwa mbunifu. Ubunifu ndio kitu ambacho ni stage ya kila mtu. Kwa hivyo kila siku endelea kubuni kama bado unatafuta tobo. Amini. Ukifanya hivyo una nafasi ya kwenda mbali.
Mangi ni mmoja kati ya wale jamaa waliokuwa T-Junction, na sehemu yake kubwa yeye jamaa alikuwa ni dalali. Dalali wa wasichana kupeleka kwa Wahindi kufanya kazi. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake kubwa hiyo. Ugumu upo kwa sababu ukitazama kipindi chetu ambacho sisi tunafanya Jambo na Vijambo na huku katika movie ni vitu viwili tofauti. Movie kuna maandalizi makubwa zaidi. Makubwa makubwa, yani makubwa zaidi. Alafu pia ukizingatia huwa wanafanya auditions. Sisi kwa hiyo tuliingia kwenye audition tukafanya na wakafikiri tunafaa hiyo nafasi. That's why wakatupa. Kwa hiyo ilikuwa competition kubwa, si ndogo. Movie kama tatu au nne. Ilikuwa ya kwanza kampuni hii Kijiweni Production, ndo filamu yake kwanza kabisa Amil Shivji, ilikuwa inaitwa Shushani short film. Ilikuwa awarded Zifu na manchi mengine huko. Ya pili kwa Going Bongo. Kama mshawahi kusikia Going Bongo, jamaa anaitwa Ernest Napoleon. Ya tatu ilikuwa filamu yetu wenyewe sisi tulifanya as Jambo Arts. Ya nne nafikiri ni T-Junction. Kiukweli film industry inakuwa kwa sababu kama film kama hizi zinafanyika hapa Tanzania kwetu na watu wanajazana kama hivi katika majumba ya sinema, wanatazama, wanafurahi na kitu kinaeleweka, mambo yanakuwa. Kinachotakiwa tu labda kwa local films, yani kwa sisi ambao tuna waandaaji tunafanya filamu ndogo ndogo hizi ambazo kwenye majumba kama haya haziji kuoneshwa, tunahitajika tuongeze juhudi zaidi ili kazi zetu zije kutazamwa, kwa maana kuna madirekta wachache sana ambao wanafanya kazi hizi ndio wanaonekanwa, kwa maana kama Amil Shivji au akina Ernest, akina wapo wengi, lakini sisi ambao tunajulikana kuna wa Tanzania ambao wanaigiza filamu wanaonekana sana, kwa maana inaosemekana Ibongo movie hatufiki mbali, hatufanyi vizuri zaidi, kwa maana hatuna labda quality ya movie, story hazieleweki, labda Watanzania wanaelewa sasa hivi. Kwa hiyo tujitahidi kila movie ambayo mtu tutafanya, basi tuhakikishe kwamba tukisema tunakuja kuonesha cinema, mtu anakuja anatazama, anaweza kaja akatazama akasema filamu mbovu aje kutazama tena. Kwa hiyo tujitahidi tufanye kazi nzuri. Kikubwa mimi nafikiri ushirikiano mzuri, na ushirikiano mzuri unakuja kwenye kupendana. Tanzania hatupendani sana waigizaji, hatupendani sana. Mimi naweza nikaja hapa, wewe si mwigizaji, ukiniona tu unanigeuza hivi shingo nisikusalimie au nikikusalimia poa. So mimi nabaki na kinyongo na kinyongo, mwisho wa siku nothing. Tufanye kazi tupendane. Tukifanya kazi vizuri basi maana upendo upo. Kama tukifanya kazi tu unafanya yako na mimi nafanya yangu, alafu kwamba ovyo ovyo. Mimi na kitu labda mimi mwandishi, wewe director, lakini kila kitu nikifanya mimi mwandishi, mimi director, mimi mwigizaji mkuu, mimi, hauwezi kufanya kazi nzuri. Lakini mimi mwandishi, wewe director, nimeandika kazi nzuri, nina chuki na wewe, sikupi kazi yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku kazi hamna kitu.
Naitwa Amil Shivji kutoka Kijiweni Productions. T-Junction ni filamu ambayo tumezindua hapa Dar es Salaam leo. Ni filamu ambayo ilizindua tamasha la ZIFF mwaka huu mwezi wa 6, na pia ilibahatika kuchukua tuzo 3. Ni filamu ambayo iliheshimika zaidi kuliko filamu zingine huko tamasha la ZIFF. Ni filamu yangu ya 4 baada ya filamu ya Shoeshine, Samaki Mchangani na Aisha. Kwa kweli tunasikia faraja kwamba pia watu wa serikali, Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, Mheshimiwa Waziri Kabudi na pia watu wengi ambao wapo ni wakongwe kwenye tasnia ya filamu walifika leo kwenye Golden Premiere. T-Junction ni movie ya 4 kama nilivyosema, ni movie ya pili ambayo ni feature length film ambayo ni filamu ndefu, na filamu ya 4 ya chini ya Kijiweni Productions. Kufika sokoni bado sasa hivi tunachojaribu kufanya ni ku reclaim sinema yetu, maana sinema ya Kitanzania lazima icheze kwenye ukumbi wa sinema. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba kwanza icheze huko kwenye Mlimani City, inacheza mara 3 kwa siku kwa bei ya chini 8,000 tu, siku za weekend na siku za wiki ni 5,000. Kwa hiyo tunawashawishi Watanzania waje kwa wingi. Filamu ikifanya vizuri kwenye box office itaendelea kucheza hadi mji wa Arusha itafika, hadi mji wa Mwanza tunacheza kuanzia tarehe 18. Kwa hiyo ni kitu cha kipekee kwamba filamu ya Kitanzania inacheza kwenye ukumbi wa sinema ya nchini hapa Tanzania. Ndio tunachojaribu kufanya na kubadilisha mfumo wa usambazaji kwa ujumla.
Course, Kijiweni Productions mpango wake sio kujenga mtu mmoja au kampuni moja. Idea ni kusaidia, kuchangia kujenga tasnia kwa ujumla. Kwa sisi tunaamini kwamba kujenga tasnia ndo sote hapa tutafaidika. Mimi, wewe na kila mtu, mtu ambaye akishika kamera, mtu ambaye akishika mwanga ile. Kwa hiyo ni kila mtu ambaye atafaidika tukijenga tasnia kwa ujumla. Na sisi tunachojaribu kufanya ni kubadilisha mfumo ulivyokuwa sasa hivi. Maana unakuta sasa hivi msambazaji ndo anayemiliki tasnia, na mwigizaji na mtayarishaji na director na kwa chini ya msambazaji. Tunataka tubadilishe mfumo huo kabisa. Mimi kama production house, kama director, niwe na nguvu pia kuongea na msambazaji, na pia niweze nikaa nimwambie anaweza kafika nchi gani na gani, na anaweza akapeleka filamu yangu wapi na wapi. Mimi inabidi niwe na nguvu hiyo pia. Kwa sasa hivi tunajitahidi online. Kwa siku hizi unakuta kuna video on demand nyingi. Kwa hiyo tunajitahidi kwenda online kwanza, kwenye kupitia sinema kwenda online, na DVD tutajitahidi tunavyoweza kuingia kwenye soko la DVD, lakini nahisi sasa hivi bado ni ngumu sana kunufaika na DVD. Bora kupitia online, maana unaweza ukafika mbali zaidi. Asante.
Acha kuwa na stresi, furahia kupiga simu bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.